Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrendi huko mtandaoni. E bwana, tupo na mwanadada Zari the Boss Lady kutoka South Africa pamoja na watoto wake Tiffah pamoja na Nillan. Kama tunavyokumbuka hivi karibuni Zari aliweza kusema kwamba tarehe 2 ya mwezi wa sita kutakuwa na jambo lao, yani yeye kama ambassador wa Softcare wana jambo lao hapa Dar es Salaam, manake kuna kitu kikubwa wanachokuja kukifanya tarehe 2 mwezi wa sita. Na nakumbuka ujumbe aliweza kuandika na akaposti akasema kwamba acha niwasomee kidogo ujumbe wa Zari ambao aliuposti siku mbili tatu hivi nyuma ambazo zimepita kwenye page yake ya Instagram. Aliweza kuposti kwamba akasema kwamba wakwe zangu wa Tandale, alisema kwanza aliposti hiyo picha hiyo cover ambayo aliona hapo la Softcare ambayo imeandikwa Softcare Sanitary Pads tarehe 2 mwezi wa sita Zanaki Secondary School, watakuwa Zanaki Secondary School ndio watakapokuwa hawa kina Zari the Boss Lady. Akasema kwamba ambayo limeandikwa, akasema kwamba wakwe zangu wa Tandale mpo Ilala, Mbagala, Temeke, yani da nzima, bila kuwasahau mashosti zangu wa Buza kwa Lulenge, alafu namalizia kwa Mpalange, nimewamisije sasa? Akasema timu nzima ya Softcare tuna jambo letu, guys are you ready? Akasema kwamba mtoto wa kike kujiamini wewe, akaweka hashtag Softcare sanitary pads, alafu akasema kwamba hivi Softcare yenyewe inasemaje? Mimi nasema do re mi go forever, hashtag Softcare. Akasema see you soon Tanzania, kwamba alikuwa anatupa alert ya kwamba muda sio mrefu atakuja Tanzania, na hapo ilikuwa ni juzi kati. Leo kama tunavyojua leo ni tarehe 1 mwezi wa sita, maanake ni kesho ndo tukio linaenda kufanyika katika viwanja vya Zanaki Secondary School siku ya Jumatano. Zari the Boss Lady atakuwa Bongo. Sasa kuna video ambayo timu Zari hapa wameweza kuposti ikionyesha kwamba Zari the Boss Lady pamoja na watoto wake tayari safari wameshaianza wakitokea South Africa kuja Tanzania. Kwa maana yake tunaweza kusema kwamba timu Zari, mashabiki wa Zari wanasema kwamba Zari akijaga ndo mwenye insta yake. Tunaweza kusema kwamba basi mwenye insta yake kama wanavyosemaga nyie timu Zari, mwenye insta yake anakuja Tanzania na yuko njiani na watoto wameonekana wakiwa airport, Tiffah akiwa anavuta begi hapo kama unavyomuona na Nillan kwa nyuma anatembea. Kwa hiyo inaonekana alikuwa anachukua video alikuwa ni mama yao akiwa kwa nyuma, yeye haonekani. Kwa hapo tunaweza kusema kwamba hivi hao wanakuja hadi kwa Mama Dangote hadi Mbezi kwa Diamond. Kwa hiyo tutaona mambo mengi sana kama ilivyokuwa mwaka jana mwezi wa 12 pale mwishoni mwa mwaka Zari alipokuwa amekuja Tanzania. Kiukweli Insta waliishika, na sasa acha tuone na hatujua atakaa wapo kwa muda gani hapa Tanzania. Huenda wanaweza kaja hiyo siku akamaliza mambo yao afu akaondoka, au wakakata siku mbili tatu hivi kwa ajili ya watoto au Tiffah na kumuona bibi yake kwa mara nyingine tena, na Nillan pia kumuona bibi yake kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo tutaona kipi ambacho kitaendelea baada ya kuwa wamefika Tanzania. Hasa hapa timu Zari wamekuja kuchukua hiyo video na akaja wakaposti wakasema kwamba Zari Nation wakasema kwamba karibuni Tanzania wanangu, akasema Princess Tiffah and Prince Nillan, shangazi yenu kindakindaki mtanikuta kwa airport. Afu akaweka emoji fulani hivi ya kucheza, yani maana yake anafurahia. Huyu hapa akaja anaitwa Bahati Mwakrima akasema kwamba wanakuja Bongo. Zari Nation akamjibu yap, wanakuja Tanzania. Huyu hapa akasema kwamba wow, shangazi wa kina Tiffah and Nillan na kutafuta live haonekani. Huyu hapa akasema kwamba msipewe Red Bull wanangu. Huyu hapa akasema kwamba woyo kumekucha. Huyu hapa akasema kwamba shangazi, sijui nianze safari pia from Kenya jamani, alafu nije na hiyo style ya Nillan anavyotembea. Unajua Nillan anatembea fulani hivi, alafu ameshika mfukoni. Huyu hapa kaja akasema kwamba kama ana hela hivi mfukoni. Huyu hapa anasema kwamba anatembea style ya nenda kwetu TZ kuangalia mali yangu. Watu na mambo. Huyu hapa anasema kwamba Nillan karizika mpaka katembea ya mtu. Karisi, okay, anaonyesha kwamba Nillan karisi hadi tembea ya mtu. Huyu hapa akasema yaani ni hatari. Huyu akasema huyu hapa anasema kwamba wanaenda kuwaua mashangazi watu huko. Huyu hapa anasema kwamba true son of his father, just look at his step my babes. Kwamba na jinsi anavyotembea Nillan ni kama anavyotembeaga babake Diamond Platnumz. Huyu akasema anasema kwamba here we are come, tunakuja Tanzania. Huyu hapa anasema kwamba leo Madaraka Day. Leo Madaraka Day yangu iko pia, I wish I was in TZ, handsome boy and cute girl ndani ya Dadsi leo. BP zitapanda, timu Pugi wataalisha leo, wanawivu hao.
Timu Zari bana wenyewe naamini kwamba Hamisa yeye ndio mtu wa kuumia tu, yani kila tukio likitokea. Huyu hapa anasema kwamba Nillan anatembea kama Mondi kabisa, sijui wataweka wapi sura zao wale waja ambao wanasemaga Nillan sio mtoto wa Diamond. Huyu hapa anasema kwamba leo holiday yangu ya madaraka imekamilika, sibanduki ng'o. Hawa ni mashabiki kutoka nchini Kenya hawa, matimu Zari tunawasema. Huyu hapa anasema kwamba Nillan walking just like papa, yani Nillan anatembea kama baba yake. Huyu hapa anasema kwamba watoto wa Zari na Mondi kiukweli wanaishi kama wapo mambele huko da. Huyu hapa anasema akaweka emoji ya kucheka sana. Huyu hapa akasema hatari, karibuni sana. Huyu hapa akasema Nillan walking style like papas. Manake watu wamekubali sana Nillan anatembea kama babake. Huyu hapa anasema kwamba can't wait to see them being picked in the new Alaala. Huyu hapa anasema kwamba Instagram panoge tena. Huyu hapa anasema kwamba da, watoto wa Simba ndani ya Bongo. Huyu hapa anasema kwamba Insta itasimama kwa muda. Huyu hapa mwingine anasema kwamba karibu Tanzania watoto wetu pendwa. Huyu hapa anasema kwamba karibuni Tanzania. Huyu hapa anasema kwamba jamani si, saizi yani raha sana leo la. Huyu hapa anasema kwamba Insta mambo yote kesho, karibu Princess Tiffah na Prince Nillan. Akasema woyo leo ndio leo. Huyu hapa anasema kwamba exactly nakupenda sana, unatuwakilisha vyema kabisa Zari Nation. Huyu hapa anasema tuwakilishe shangazi, sema shangazi wengine tuko mbali, tunakutakia kila la heri airport pale. Kwa Zari Nation ndo wanakuwa mwakilishi wenu. Timu Zari kwamba akawakilisha kampokea Zari the Boss Lady airport. Sawa, ataenda. Na sisi pia kama waandishi wa habari lazima tutakuwepo. Ni swala muda, tujue tu anafika saa ngapi ili tuwepo tujiandae kumpokea. Wewe anasema kwamba Zari Nation muongo wewe, usituchanganye akili, nikakosa kuingia bafuni jamaa yangu. Wewe anasema kwamba leisure will increase from Pugi. Wewe anasema kwamba karibuni Tanzania. Wewe anasema kwamba oyo karibuni sana. Wewe anasema kwamba it is Instagram time, kwamba ni muda wa Instagram kuchangamka. Wewe hapa anasema kwamba in Kenya today is date. Okay, utan jokes. Wewe hapa anasema kwamba we ngoja ninunue bando kabisa, sitaki hata network isumbue, nakaa karibu na mnara. Watu wana hasira sana, nao ni timu Zari kwambia yeye atakaa karibu na mnara aweze kujua kila kinachoendelea Bongo baada ya kina Tiffah kutua Tanzania. Huyo anasema kwamba ngoja ninunue wifi, ninunue wifi maana bando hazifanyi na spidi kuwa na chat, acha changanya. Huyo hapa anasema kwamba go our babes katuwakilishe. Huyo hapa anasema kwamba Tiffah nacheka anajiamini. Na huyo hapa anasema kwamba karibuni Pepsi available not Red Bull. Huyo hapa anasema kwamba wait, hii video ni ya, ni wait, hii video ni ya lini? Hii video ni ya leo. Ni kwamba Tiffah na Nillan wapo njiani wakielekea Tanzania kuja kuwaona kina bibi zao na mashangazi. Wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo, tutapita nao na kukutana tena baadaye endapo Mola akijalia.